Habari za jioni. Kwanza ningependa kushukuru tumeweza kumaliza mchezo wetu salama, hicho ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuhusu swali lako kwamba hatufungi goli ni kitu cha process. Unajua mpira so mchezo wa siku moja tu, na ukiangalia sisi tuna siku kukaribiana 4 5 tumekutana na tumeanza pre-season pamoja na mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi tu kuwa chapo tukaunganika kwa muunganiko wa wachezaji waliokuwa wengi tukawa timu, tukawa group pamoja. Kwa lazima itachukua muda, lakini kwa ukubwa wa wachezaji na kwa ukubwa wa timu wanajua kwamba timu isipofunga au timu isipopata matokeo kwa mechi yote ile inakuwa ni shida. Kwa hiyo hii ni chachu na ni kwetu ni changamoto, kwa hiyo tunatakiwa tuiface kama wachezaji na imani mechi zijazo tutafanya vizuri.
La mwisho. Okay.
Duchu, ni takriban miaka 8 imepita Simba Sports Club kushiriki hii michuano na ndio ambayo imechukua mara nyingi kwa maana mara 6.
Yeah. Yes.
Mashabiki walitarajia makubwa sana kwa Simba kurejea tena kwenye michuano hii, lakini ni mara ya pili mnatoa sare.
Yeah. Yeah.
Una ujumbe gani kwao?
Kwanza lazima ujue Simba bwana ni timu kubwa. Mashindano yote ambayo tunashiriki sisi lazima yani sheria ya kwanza ni lazima tuwe mabingwa. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wako Simba Sport wanajifahamu hilo. Kwa hiyo kuanza chini ni kama mwalimu pia alivyosema. Tumeanza chini ni kweli na tunajua na kama wachezaji tunajua nini cha kufanya, lakini kwa mashabiki wetu na wenyewe pia wanafahamu kwamba tuna siku karibia 6 ambazo tumeanza pre-season. Kwa hiyo lazima pia na sisi tujue hapo tunafanya pre-season na pia tunacheza mechi. Kwa lazima kuwa kuna ugumu, lakini na imani tunatakiwa turudi haraka kwenye formation yetu, turudi katika uwezo wetu kwa sababu tuna mechi ngumu, tuna mechi ya Simba Day, kuna mechi na Yanga. Kwa hiyo lazima mchezaji ufocus na lazima ujue kwamba kuna mechi ngumu ambazo ziko karibu karibu. Kwa hiyo lazima pia mtu ujiangalie na ujue una perform vipi. Kwa hiyo natumaini mechi ijayo ambayo tutacheza na Singida itakuwa nzuri sana na tunaweza tukapata mabao mengi. Kwa hiyo kwa mashabiki ningependa kuwakaribisha na ambao wako nyumbani Tanzania waendelee kutunga mkono. Sisi wachezaji wao tutawaangusha, tunapambania pamoja timu yetu.
Asante, merci.